Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteeni sehemu ya pili, mume wangu ametoka na mdogo wangu. Sehemu ya kwanza imeishia pale ambapo mume wake wa Dayo amekuwa akielekea kazini na kuambia kwamba atakapotoka kazini basi atakuja kuwapitua ili waende kufanya shopping ambayo ni kuuza manguo. Usikose kusubscribe na comment ili tuwaletee mikasa nyingi tofauti na yenye elimu ndani yake. Karibuni sana. Naam. Mume wake wa Dayo kipindi alipomaliza kunywa chai akaachana waga akamwambia kama anachelewa kazini, basi akirudi wakutane wamejiandaa. Kumbe mkumbuke kwa shawaidi kwamba akitoka kazini atawapeleka ndani ya duka ili waende wachague mavazi ambayo ni manguo. Wakasema sawa, na yeye akaelekea kazini. Lakini alipokwenda kazini, ndani ya akilini mwake amekuwa akifikiria yule binti ambaye ni mdogo yake na mke wake. Akasema ah, mashallah, huyu msichana ni mrembo na ni mzuri sana, lakini ndio hivyo, kwa sababu nishaoa inabidi nisifanye makosa. Amekuwa akishawishika sana na moyo wake. Ndio alipomaliza kazi zake akasema acha arudie nyumbani. Alienda nyumbani na kuambia mshajitayarisha, wakachukua safari zao na kuongozana katika duka ambalo la manguo. Walipofika kwa hilo duka sasa, wakaingia katika duka ambalo moja hivi ni la wanawake. Sasa mume wake wa Dayo alikuja kukutana na rafiki yake. Sasa akaenda katika maongezi, wao wawili wakaingia ndani ya hiyo duka kwenda kuuza manguo. Waliuza manguo ambayo ni mazuri sana, manguo wanayoyataka wao kama wanawake. Lakini mume wake Dayo yeye alikutana na rafiki yake, ndio wakaongea maneno yao wao wawili. Sasa kipindi Dayo na mdogo wake walimaliza kuuza manguo kwenye shopping, wakasema tulimaliza, njoo wakaongozana mpaka nyumbani. Mume wake akamwambia basi mimi na sehemu naelekea na nyinyi mbaki kwenye manguo zenu mkijipima. Sasa alipokwenda huko kwenye shughuli zake, na wao wawili wakabaki hapo, ila mume wake amekaa enda kama kawaida yake kujifikiria yule mtoto ni mzuri sana, naona nitafanya aje ili nimshawishi ili tuongee. Akaona akisema nimshawishie pale, anaweza akamwambia dada yake, na akamwambia dada yake, na ndio shida wakati dada yake naye ashakuwa mjamzito wa mimba yangu. Na huyu kijana ambaye ndio mume wake wa Dayo, lengo lake ilikuwa ni kumteka ule mdogo wake, maana tangu huko kijijini huyo mdogo wake alikuwa ashamzingua sana, akakosa gisi namna gani atakavyofanya, na ndio ilikuwa lengo lake la kumuitisha hapa mjini ili amshawishi watoke naye, lakini amekuwa amekosa sababu, ndio akakuwa kizingishio cha kusema kwamba amlete mdogo wake mjini ili amchunge mkuu wake, sababu ashakuwa na mimba. Kumbe ilikuwa ndio sababu zake za kutaka kumteka huyo mdogo wake ili walale naye. Alipopita miezi wakazana wakadhalika, sasa ule mke wake ambaye ndio Dayo machungu amembana. Sasa mume wake akamkimbizia hospitali kwa sababu akataka kujifungua, ndio wakati mkono unafika, ila lakini mdogo wake alibakia kwa nyumba. Sasa mume wake yeye akamchukua Dayo na kumpeleka hospitali kwa sababu machungu yamekuwa amembana, anataka kujifungua mtoto. Akasema hapa sasa mimi napata sisteme jinsi nitavyomuingia yule binti ambaye ni mdogo yake, nitamalizana naye yeye huko atakuwa hospitali na mimi namalizana naye kule kule. Msikilizaji, na mkumbuke yule mdogo wake Dayo alikuwa ni mtu ambaye anapenda wanaume sana. Sasa sijui kama mume wake atakwenda kumshawishi na pesa kama atamkatalia, ndio tuko tunajiuliza. Basi msikose sehemu ya tatu kwa kusubscribe na comment ili tujue kipi kilichoendelea baina ya mume wake na huyo mdogo wake. Sasa kipindi aliporudia ndani ya ile nyumba alifanya nini kwa huyo mdogo wake? Asanteni sana.